Na mtazamaji wa Supa TV, akiwa amebaki masaa machache ama akiwa amebaki muda mchache kuelekea kwenye mchezo husika, bado mashabiki wakiendelea kujiongea taratibu, na nikwambie tu mashabiki ni wengi kweli kweli, wameenda kuutazama mchezo. Hapa niko na mzee wangu, kabla ya hapo alisema kwamba yuko na maua yake ambayo anaenda kuwapa. Umekuja kulichukua mzee hapa, kama umekuja kuchukua kitu kingine?
Ndio, tumekuja kuchukua kombe lingine. Sisi ni Yanga, kama unavyojua ni timu ya nchi. Leo ni Jumatatu. Fainali inafanyika siku ya Jumatatu, imepangwa mahususi kwa sababu wanajua hii timu ni ya wananchi. Leo ni mapumziko hapa Tanga. Najua Tanzania nzima inafuatilia. Watu waruhusiwe waangalie hii mechi. Tunacheza mechi kwa muda wowote, bila Mayele, bila Aziz Ki. Yanga bado ina mategemeo ya kuchukua kombe na tunachukua. Na wahakikishia Watanzania, hii ni Yanga ya wananchi, ni timu yao. Kila aliye Mtanzania ni timu yake. Inachokifanya Yanga msimu huu ni kitu ambacho ni cha kuigwa, ni kitu cha kupongezwa, ni kitu sio cha kubezwa. Watu wataendelea kubeza mafanikio ya Yanga, lakini ni mipango mahususi ya viongozi wetu chini ya Engineer Hersi Said ambaye alianza transition hii kutokea chini, akaanza kidogo kidogo. Alipoanza na Sevilla watu walibeza, lakini baada ya kuona mafanikio haya ndo matunda tunayokula, na anategemea mwakani, msimu ujao, msimu unaokuja, Yanga itafanya mengi mema mazuri, kwa sababu usajili wake hautakuwa wa papara, ni wa kuziba mapengo au kujazia pale ambapo iliona mapungufu. Kwa hiyo Watanzania wategemee mazuri mengi msimu ujao.
Msimu ndio unaenda kuisha leo, kwa maana ya kwamba atakayekuwa bingwa leo ndio kafunga rasmi mashindano yote paka msimu unaokuja. Unatamani umuumize goli ngapi leo Azam FC hapa uwanjani, licha ya kuwa wote mko katika kiwanja cha ugenini?
Yanga ni timu ambayo ina matokeo. Yanga ni timu ya malengo. Malengo yetu sisi ni kombe. Azam FC anatakiwa afungwe ndani ya dakika 90. Ikitokea tumesogea ni mambo ya matokeo ya uwanjani. Lakini Azam FC natamani afungwe goli moja ili aone mechi ilikuwa ngumu, ushindani ulikuwepo, lakini ikafungwa. Azam sio timu ya kuifunga magoli mengi hata tumefanya uwanja wa Taifa, anafungwa anarudisha, anafungwa anarudisha. Hapana. Unamfunga goli moja ili aone umuhimu wa mechi kwamba hii ilikuwa fainali.
Bwana dadangu amesema kwamba leo Azam anatakiwa afungwe goli moja ili ajue kwamba hii ni mchezo wa fainali. Wewe kweli unataka moja, umekuja kuona magoli mengi na kombe unachukua?
Mimi kwangu mimi naona Yanga tutachukua, tunafunga magoli mawili kwanza ili tupate furaha furaha. Unajua kwa sababu gani? Yanga ni timu kubwa kwa sasa. Yaani ukikaa vibaya vibaya, Azam toka tuilaze, yani 2-1. Yaani wakakaa vibaya sana basi 2-0.
Hapo umekaa vibaya.
Yaani hapo wamekaa vibaya lakini hapana, unajua kama Mayele akiwepo, Aziz Ki akiwepo, watu wanakamia sana mechi.
Sio kwamba Mayele ya Yuma wanakuwa
Lakini kwa sababu hawa watu sasa tumetaka kuonyesha kwamba sisi Yanga tunataka tufanye kitu bila hawa watu.
ndio.
Umeona eh? Na kufunga tunafunga na kombe tunachukua.
Ah, leo unachukua kombe.
Tunachukua kombe.
Alafu mnamsaidia mtani klabu bingwa. Kishinda leo.
Makolo tena hawana maana wale.
Ah, mimi nikushukuru bwana. Haya, mtazamaji wa Supa TV, kama ambavyo unazidi kuona hivyo ndivyo mashabiki wanazungumza kuelekea kwenye mchezo. Mimi nikwambie dakika 90 ndio zitaamua hapa katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Ni fainali ya Azam Sports Federation Cup, Young Africans dhidi ya Azam FC.